Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha almushrikun. Baada, ndugu zanguni, baada ya shukrani na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli alhamdulillah, Allah, ndugu zanguni, kuna malipo mengi mtu akikaa kufanya fikra ya dini. Mungu anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, nani ana kauli nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna. Eh? Waman ahsan, ahsan maana hii ni ismu tafudhili ile. Nani mwenye kauli nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu kuwapeleka kwa nani? Kwa Allah. Sasa hivi kuna ushindani mkubwa mkubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema nani ambaye ana kauli nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu kwake? Na wakati huo huo kuna watu nao ambao wanawalingania watu kuwapeleka kwenye misimamo yao. Kwenye misimamo yao. Siku moja kuna hasahaba alisema kwamba khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatta. Siku moja Mtume alichora mstari, wa yaminihi khututa, na upande wa kulia akachora mstari, wa shimalihi khututa, na upande wa kushoto akachora mstari. Thumma wadaa yadahu yumna ala khati al-aswad, kisha akachukua mkono wake akauweka katika mstari wa kati na kati, katikati, akasema hadha sabilullah, hii ni njia ya Mwenyezi Mungu. Wa hadhihi subulu shaitani, na hizi ni njia za shaitani. Ma min hadhihi sabil, hakuna njia yoyote katika hizi illa wa shaitanu yad'u ilayhi, isipokuwa shaitani anawalingania watu, anawaita katika hizi njia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawataka watu, na kuna watu ambao nao wanawataka watu kuwatoa katika njia ya Allah, na mashaitani pia wanawaita watu kuwatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kazi kubwa. Wewe angalia, pita uangalie madrasa zetu hizi. Leo Jumamosi, baadhi ya madrasa wanasoma asubuhi na jioni. Nenda kaangalia watoto wanavyocheza huko pwani. Mimi nimekuja mapema sana, nimesali ya dhuhuri huko, lakini nimekuja kushukia mbele zaidi huko. Sasa wakati nakuja nikapita hii njia ya huko, kwa sababu nimekwenda mpaka Matemwe mwisho, wanaita Muyuni huko. Ha? Kwa hiyo nikaja njia ya pwani. Ndugu zanguni, si masala mchezo, juhudi inatakiwa, juhudi inatakiwa juhudi kubwa, bila hivyo ni hatari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, nani ana kauli nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu kwa Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, ni biashara ni matangazo, biashara ni matangazo, na hii dini inatakiwa itangazwe. Dini hii Mwenyezi Mungu ametoa fadhila nyingi. Mtu akiwa anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, uradi wake ukawa huo. Maana yake unajua, maana yake ni maneno mazito mno, maneno ya tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, neno zito la ilaha illallah Muhammadar Rasul, ndio neno kubwa. Sasa maneno hayo ni maneno makubwa. Haya maneno mtu akiwa anayasema maneno haya halafu akayafanyia kazi, ataingia peponi. Si masala mchezo maneno haya. Sasa yaingizwe katika jamii, wale jamii, watoto wetu, wake zetu, maneno haya ndio yawe maneno yao. Pana kazi kubwa. Kuna mtu anatangaza biskuti kwa nguvu, ile biskuti mpaka inakuwa maarufu. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa maarufu kwa sababu ya mpira tu. Kwa nini? Wanatangazwa sana, wanatangazwa sana. Abu Huraira namba moja kwa hadithi. Abu Huraira, Abu Huraira na Feitoto, nani maarufu katika majumba yetu jamani?
Abu Huraira na Mayele, nani maarufu katika majumba yetu? Sasa unajua sababu ni nini? Sababu matangazo. Sababu nini? Matangazo. Ndio Mwenyezi Mungu ametoa thawabu nyingi, waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah. Ndugu zanguni, mimi kwa muda huu mfupi nimeombwa na amiri kwamba nizungumzie tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Hii mada ni mada kubwa, mada nzito. Ndio kazi ilikuwa kubwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamezoea kuabudu miti, kuabudu vitu gani? Sasa anataka awatoe huko, aje kuwaleta kwa Mwenyezi Mungu wa uhakika, watu ambao hawajui kitu. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Uwaonye watu ambao hawajui kitu, wako katika mkhafala, hata uwakoshe hawatakati. Ndio ilikuwa kazi yenyewe kubwa hiyo, sio masala mchezo. Sasa watu wanapokusanyika wakakaa, wakawa wanamzungumza Mwenyezi Mungu, wanamzungumza Bwana Mtume, wanazungumza maisha yetu sisi, kuyaweka yawe maisha ya kidini, pana kazi kubwa. Kuna kutukanwa, kuna kunini, kuna kudharauliwa, kuna mambo chungu zima unaweza wewe ukayapata. Sasa ndugu zanguni, hebu sikiliza hii hadithi. Anasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anasema bainama nahnu julusa inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam, siku moja tulipokuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake, itala alaina rajulun, ghafla alichomoza kwetu mtu, rajulun, mtu kwa nakira, mtu hajulikani, manake mtu tu katokea, shadidu bayadu thiyab, ana nguo nyeupe sana, shadidu sawadi shahr, ana nywele nyeusi sana, la yura alayhi atharu safari, huyu mtu haonekani hata alama ya safari hana. Maana watu wanajuana. Kwa mfano hapa ukimtaja mtu anamjua, kwa sababu watu ndio wanajuana. Huyu hajulikani nani, lakini ana nguo nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana. Ghafla akafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akaweka magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kafaihi ala fakhdhaihi, akaweka viganja vyake vya mkono juu ya mapaja ya Mtume. Wakala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil islam, nieleze Uislamu ni kitu gani? Manake ni swali gumu hilo, Uislamu ni nini? Swali gumu. Ndugu zanguni, hili swali hili, wale masahaba wanamuona huyo mtu ambaye hajulikani, anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hili. Mtume mwenyewe ndio mwalimu wa Uislamu. Sasa anaulizwa nini Uislamu? Akhbirna anil Islam, niulize, niambie, nieleze kuhusu Uislamu ni nini, kitu gani? Fakala, Mtume akasema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadhan wa tahuja albaita in istata'ta ilaihi sabil. Faqala sadaqta, yule bwana akasema umesema kweli. Faajibna lahu, anasema faajibna lahu, tukashangaa sana. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza yeye mwenyewe halafu anamuuliza yeye mwenyewe. Mal islam, Uislamu ni nini? Ndugu zanguni, Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema innal insana lafi khusr, kwa hakika binadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale walioamini wakafanya mema. Swalihati, mema ndio Uislamu, mema ndio Uislamu, matendo ndio Uislamu. Uislamu ni mambo mengi sana, lakini mambo mazito ni haya matano aliyoyataja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia alislam an tashhada an la ilaha illa Allah, ndio namba moja hiyo. Sasa huwezi hata siku moja Ukamheshimu usiyemjua, ngumu. Kwamba tumpwekeshe Allah, nuwahidahu, tumpwekeshe. Wahada ndio fiili wenyewe, yuwahidu tauhidan, tauhida ile kupwekesha, kama ile allama yuallimu taalima, kufundisha. Kwa hiyo tauhid kupwekesha. Sasa unataka umfanye yeye Allah ndio bwana mkubwa bila kumjua, haiwezekani. Ni lazima kwanza umjue Allah ni nani, ndio kitu cha kwanza. Na hii ndio ilikuwa kazi kubwa. Mwenyezi Mungu sehemu nyingi anauliza, anasema nani kwamba ukiwauliza makafiri, wa insaatahum, ukiwauliza man khalaqa samawati wal ardh, nani kaumba ardhi na mbingu, la yaquluna Allah, wanasema nani? Mwenyezi Mungu. Yaani vitu vikubwa uvitaje, halafu uwaulize watu hivi vitu vikubwa hivi viumba nani? Nini unataka? Unataka uwasogeze ile akili yao kuwapeleka kwa huyu muumbaji. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, Allah, yeye Allah, la ilaha illa hu, hakuna yoyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Hapa katika surati Bakara ayati kursihi Allah anajitambulisha. Huku mbele huku ni ufafanuzi sasa wa hiyo. Hii ayati kursi ilikuwa imekwisha hapo. Allahu la ilaha illa hu, Allah ni yule ambaye hakuna yoyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Maneno manake ya hatari sana. Hakuna mtu yoyote duniani alinyanyuka akasema anayapinga hayo mambo. Nani manake? Maneno makubwa sana. Hakuna yoyote anayestahili kuabudiwa hasa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Mimi tu. Haya, tukae tuone duniani nani aliyapinga maneno haya. Kila aliyejaribu kufanya hivi alikwenda na maji. Kila aliyejaribu alikwenda na maji. Yeye Allah. Nani? Kauli maana yake ya ubabe hii. Nani? Kama mtu afike sehemu asimame njia anaseme, jamani, anasema hivi, njia hii hakuna kupita miezi 6. Watu itabidi wajiulize huyu nani huyu? Watakuja kumjaribu kwa mapanga, kwa nini, kwa mashoka. Nani huyu anasema hatupiti hapa? Sasa Allah anasema yeye Allah ni yule ambaye hakuna yoyote anayeabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Yeye. Haya, katika majina ya Mwenyezi Mungu, sifa zake Allah, katika sifa za Allah ni Al-Hayyu. Kama swali limeulizwa, yeye ni nani? Nani huyu anatoa kauli ya ubabe? Ikasema Al-Hayyu. Allah akasema huwa Al-Hayyu, Allahu la ilaha illa huwa Al-Hayyu. Allah ni yule ambaye Al-Hayyu, na katika sifa za Allah ni Al-Hayyu. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo Al-Hayyu kwa alifu na lamu ile yani tuseme kwa ufupi ile habari ya mubtada ukiiweka alifu na lamu inafidisha ukamilifu. Allah ndio mwenye uhai uliokamilika. Allah ndio mwenye uhai uliokamilika. Ndugu zanguni, hauhitaji vidonge, hauhitaji daktari, hauhitaji matunda, hauhitaji walinzi, hauhitaji kitu gani. Binadamu ni dhaifu, tupo hapo, lakini kuna wengine tuna vidonge mfukoni, kuna wengine tuna ahadi na daktari, kuna wengine ameshahamaki, daktari wangu hanifanyii vizuri, ugomvi umeshakuwa. Yeye Allah Al-Hayyu ni yule mwenye uhai uliokamilika, uhai ambao hauna mwisho. Mtu akishafika miaka 90, 100 na kidogo, mwambie njoo tushindishane mbio. Yaani akiwa na uwezo anaweza kukupiga. Unanitukana. Mimi nilikuwa na mbio zamani, unanidharau, unanifanyia hivi. Maana atakwambia mambo hawezi. Kwa hiyo kila akizidi kuwa mkubwa anazidi kufanyaje? Kudhoofu. Kwa hiyo Al-Hayyu, mwenye uhai wa ukamilifu ni nani? Allah. Na angalia katika ufafanuzi kujitangaza, kwa nini imeanza Al-Hayyu? Kwa nini? Kwa sababu hakuna, ndugu zanguni, kitu chenye thamani duniani kuliko uhai. Uhai ni kitu kikubwa sana. Mtu anaweza kustaafu, baada ya kustaafu kapata mapesa mengi sana, afya yake ikiteteleka tu, mwezi mmoja ameshafilisika. Mwezi mmoja anafanya nini? Anafilisika. Atakwenda hospitali, atakwenda kuona dunia nzima, atazunguka mpaka anatulia, ashamalizika, hana senti hata moja.
Kwa hiyo Allah, ndugu zanguni, anazungumza yeye alhayyu kwa sababu uhai, watu wangekuwa naweza kuununua uhai, wangeununua kwa gharama yoyote uhai. Uhai. Hivi sasa hivi kuna mpango unazungumzwa sana kwamba kuna akili bandia. Jamani, si mnasikia kwenye vyombo vya habari kwamba akili bandia ni matajiri wakubwa wanasema kuna mpango wanataka kufanya, ile akili ubongo wa binadamu waweke kitu kama betri hivi, waongeze chaji, mtu aongeze kama kuwaza kwake ni hafifu, aongezeke kuwaza zaidi. Washajaribu kwa wanyama kama wanane na wote washakufa. Sasa ndio wanataka wajaribu binadamu kwamba waendelee wawaze zaidi. Ha? Wanataka watu 10 kwanza wa kuwajaribu. Sasa si angejijaribu mwenyewe mwenye mradi au vipi? Ha? Ndugu zanguni, Allah hii ameshasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Sasa alhayyu. Sasa maneno kama haya, jua kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ni hai wa kudumu isipokuwa nani? Allah. Sasa hapo mtu akaanza kukusogeza kwambia huyu anatakiwa yeye asishirikishwe. Hapo mtu inaweza kuja ile akili inaweza kufanyaje? Kuja kwamba anastahiki kupwekeshwa yeye Allah. Kuna mtu ana bunduki anakufa na bunduki lake, au sivyo? Kwa hiyo inaonyesha yeye Allah ameshasema kweli, alhayyu, mwenye uhai uliokamilika ni nani? Allah. Moja. Kwa hiyo ni lazima mtu ategemee kwa yule ambaye yuko hai, ambaye hafi. Ndio kinachotakiwa. Uondoe fikra kutegemea vitu ambavyo vinaondoka, umtegemee asiyefanya nini? Asiyeondoka. Alhayyu Allah. Na ndio maana utaona mitume, mtume yuko peke yake, lakini akafanya kazi ya dawa peke yake, akashinda pahala pagumu. Si masala mchezo, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa anawalinda wale mitume. Siku moja Abu Jahali alisema kuambia wenzake, jamani, huyu Muhammad amezidi, mimi nataka nimuue. Wallahi kesho nitatafuta jiwe kubwa, siwezi kulichukua. Muongo, malaka aliweza kulichukua. Fa idha sajada, akisujudu tu, radaktu bihi ra'sahu, nikaponde kichwa chake. Sasa nawaambieni mnitetee mimi, mnitetee kabila yake wasije kuja juu. Wakasema hakuna tatizo. Wakakaa wazee maskani, wakamuona kweli yule bwana akachukua jiwe kubwa. Mtume amesujudu, yule bwana akasogea kwa hatua jiwe kubwa, kafika karibu na mtume, alirudi mbio, nguo mkononi. Wanamwambia vipi? Anasema wallahi ningekufa, wallahi ningekufa, kidogo tu nichukuliwe, na nimeona dume la ngamia sijawahi kuliona mimi. Wakamwambia muoga wewe. Akasema mimi muoga, wallahi leo msingekuwepo ningekufa. Mtume baadaye akamwambia yule alikuwa malaika Jibril, na kweli angechelewa tu angechukuliwa leo. Kwa hiyo fikiri mtu mmoja, mtu mmoja, dini imekuwa kubwa, imekuwa kubwa kiasi hiki. Kwa nini? Ukaona jua kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio masala ya mchezo. Kuna watu walikuwa na kereka namna za mbinu aina yoyote ya kumuua mtume wangefanya, lakini haikuwezekana. Lakini ni lazima mtu amjue Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu angeweza kujalia watu wakaingia peponi tu. Mwenyezi Mungu anataka kila mtu aonyeshe ile juhudi. Aonyeshe nini? Juhudi. Sio kwamba mtu alale alafu peponi. Wala nabiluwannakum bishay'in min al-khawfi wa ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath-thamarati wa bashiri sabirin. Inatakiwa mtihani. Hapa ni sehemu ya mtihani, sio kwamba mtu kwa nini yule ni muumini safi anapata misukosuko. Hii ndio bora upate msukosuko huu, Allah ndiye anachuja, kuliko kufa umepigwa kwa wizi. Hii inakuwa nini? Huu ndio mchujo wenyewe. Lazima mtu amjue sera yake Allah. Kwa hiyo mitume walipata msukosuko mzito. Inna a'zama jazai, Mtume anasema kwa hakika malipo makubwa maidha min jalal, maidha bil bala, malipo makubwa yanakwenda na mitihani mikubwa mikubwa. Kwa hiyo Allahu la ilaha illa hu, Allah ni yule ambaye hakuna yoyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alafu ikaanza al-hayyu. Ya pili kama ilivyoulizwa nani yeye, ikaja qayyum. Allah ndio mwendeshaji wa nani?
Mambo. Kayumu, mwendeshaji wa mambo ndio Allah. Unaweza kusikia mzee wa nyumba ile ashafariki bwana, ashafariki eh. Sasa watoto wake watakula wapi? Itakuwaje? Maanake ya mambo hata hayaeleweki haya. Allah yupo kayum. Watahangaika kibinadamu siku mbili tatu, lakini Allah atawaletea njia nyingine, na wala hafi mtu, hafi mtu. Huyo baba angekuwa yeye ndio msimamizi kayum, asingekufa. Basi ni mjinga. Kwa nini afya wawache watoto wao? Ni lazima mtu agome, mimi sifi kwa sababu nina wanangu. Muone. Shamuona mtu anagoma sasa, mimi sifi. Jamani wanangu, nasema hivi, naandika mlangoni, nyumba hii hafi mtu. Eh? Haiwezekani kwa sababu Allah ni mwenyewe ndio kayumu. Sasa wewe kama unasomesha, somesha. Unawajengea nyumba, wajengee. Unakuwa sababu wewe ya watoto kupata riziki, wasaidie. Lakini usiseme bila mimi, bila mimi. Uko unakokwenda siko. Mwituni kuna wanyama wanazaa watoto na wanakuwa, au sivyo? Hakuna kliniki wala maji ya kumkanda mzazi, hakuna. Na wanyama wanafanyaje? Wanakuwa, kwa sababu Allah ndio kayum, mwendeshaji wa mambo. Usidhani kwamba wanaokufa wamezubaa, wanaweza kutia mbio ukakimbia mbio sana usipatikane. Hao ambao shafariki ni wajanja sana, lakini wamefikia pahala ambapo mwisho anabaki mwenyewe kayum, mwendeshaji wa mambo. Kwa hiyo fanya mambo kwa wastani, usipanie, kwa sababu Allah mwenyewe yupo. Abu Huraira, yule Ibn Masudi, wakati amefikiwa na kifo, kuna sahaba alimfuata Abdurrahman ibn Auf, akamwambia Ibn Masudi, naona hali yako imekuwa ngumu sana, vipi tukuletee daktari? Akasema daktari ndiye aliyenitia maradhi, daktari ndiye aliyenitia nini? Maradhi. Huyo daktari huyo ndo kanitia nini? Maradhi. Kwa hiyo sitaki daktari. Sasa una shida yoyote? Naona una watoto wa kike watahangaika katika maisha, niwaletee chochote pesa ili wasihangaike katika maisha. Abdurrahman alikuwa, Ibn Auf alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana. Wale Ahlul Badri wote waliohudhuria vita vya Badri alikuwa anawalipa mishahara yeye yule bwana. Huyu bwana wakeze Mtume Abdurrahman ibn Auf alichukua dhamana, yeye ndiye alikuwa anaendesha nyumba zile. Abdurrahman ibn Auf. Siku moja alitaka kugawa mali yake, Abdurrahman akawaita watu na mashoka waje kukata vile vino vya dhahabu, wakakata mipini yote ikakatika katika. Umeona? Mipini yote ikakatika katika na mashoka taabani. Huyu bwana huyu. Sasa akamwambia nikupe pesa? Akamwambia hapana. Shamsikia Mtume anasema mtu akisoma idha waqa'atul waqi'a kila siku usiku moja, huyo hawezi kupata umaskini, hawezi kuwa fakiri hata siku moja. Wanangu wa watoto wa kike, usiwe na wasiwasi, nimeshawafundisha idha waqa'atul waqi'a, hawatohangaika. Nini masala haya si masala mchezo, yanatakiwa kujengwa mpaka mtu awe hana wasiwasi na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah ndio Al-Hayyu alafu Qayyum, mwendeshaji wa mambo. Huyu bwana vipi bwana, amezubaa amekufa, amewacha kuku wake. Sasa ndio nilikuwa agome kufa. Agome kufa? Hapana, hawezi kugoma kwa sababu Qayyum ni nani jamani? Allah. Kwa hiyo tukubali kama mwendeshaji wa mambo ni nani? Allah. Sisi ni sababu tu, na hizi sababu Allah anaweza kuzizuia mara moja. Sasa yule malaika akamwambia kwamba Mtume akasema alislamu antashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Sasa hili neno hili la ilaha illallah, manake unasema hakuna yoyote anayeabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Na hili neno lina masharti yake. Sharti ya mwanzo alilmu, kumjua huyu Mwenyezi Mungu ni nani. Lazima kwanza hiyo, Mwenyezi Mungu ni nani, ndio kubwa hiyo. Ukimjua ni nani, ni rahisi sana kuviwacha viumbe. Uwaheshimu tu viumbe kama hawa ni sababu na nini, kila kitu umheshimu mwenzako, ukae naye vizuri mtu, lakini usimwogope. Wa kumwogopa ni nani? Allah. Mheshimu mtu, mpe nafasi yake na nini, kila kitu, lakini Allah ndio kitu kikubwa.
Ndio kitu kikubwa cha kujua kwamba Allah, ndugu zanguni, yeye ndiye pekee yake Allah. Sasa Uislamu ni matendo, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Na imani ni mambo mengi ya kuamini, lakini nguzo zake ni sita. Nguzo zake ni sita. Alieleza Mtume hapo mbele baada ya kuulizwa, nguzo zake ni sita. Sasa matendo ndio yanaitwa Uislamu. Imani bila matendo haiwi. Imani bila matendo haiwi. Na imani nani, matendo bila imani pia haiwi. Ni vitu viwili. Hata ukisema taarifu yake imekuwa kama vinakwenda kwa pamoja. Ma huwa alislam? Uislamu, mtu akisema Uislamu ni lazima ataje Uislamu wenye imani. Akitaja imani, nini imani? Lazima iwe imani yenye matendo. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin. Miongoni mwa watu kuna wanaosema tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hali ya kuwa hawakuamini. Yani wanasema tumeamini, alafu matendo sio. Matendo ndio yanathibitisha. Matendo yale ndio yanathibitisha. Qalatil arab, walisema baadhi ya makabila ya Waarabu, amanna, tumeamini. Wanajidai tumeamini sisi. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume aseme, kul, sema, lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, semeni sio tumesilimu. Islamu tulisema ni matendo. Aslama, amejisalimisha. Muslim, mwenye kujisalimisha, hataki makubwa, anafunga, anaswali, anahiji, anafanya mema, anakaa na jirani mzuri. Huyo kwa Kiarabu ndio anaitwa muslim, mtenda mema, ndiye anaitwa muslim, mtenda mema. Islaman, amani, wema, ndio Uislamu. Kul, waambie, lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, semeni tunaswali, tunafunga, tunahiji. Walama yadkhulu imanu fi qulubikum, imani haijaingia katika nyoyo zenu. Imani haijaingia katika nyoyo. Jamani, nadhani tunafahamiana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, thalathu, mambo matatu, man kunna fihi, mtu akiwa nayo hayo mambo matatu yakao kwa mtu, wajada bihinna halawatan imani, anakuta kwa hayo mambo utamu wa imani. Mmoja akasema an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Mwenyezi Mungu na mtume wapendeze kwa mtu kuliko chochote. Sawa jamani, tuseme mtu una dafu huku na huku, watu wanacheza wanafanya mambo ya hovyo, huku wamemtukana Mwenyezi Mungu, na mtu mwingine kaja katia mchanga kwenye dafu lako, watu tutakuwa wakali wengi wapi? Mtu kaja kaitia dafu lako mchanga, na huku Mwenyezi Mungu na mtume ametukanwa, wengi wetu tutakuwa wakali wapi? Umefika nyumbani, simu yako imevunjwa na watoto hawajaswali, wengi tutakuwa wakali wapi? Sasa imani, unaposikia hii aya ya mununa alaika an aslamu, walikuwa namsimbulia Mtume, kuna nini bwana, sisi tunatoa sadaka, tunafunga, tunafanyaje? Ndio ya mununa alaika an aslamu, walikuwa namsimbulia Mtume, wanafanya matendo. Mwenyezi Mungu akasema la tamunu alayya islamakum, msisimbulie matendo yenu mnayoyafanya, msisimbulie matendo yenu mnayoyafanya. Kwa hiyo qalatil arabu, walisema baadhi ya Waarabu, amanna, tuna imani. Kul, sema, lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, semeni tunaswali tunafunga. Walamma yadkhulu iman fi qulub, imani haija ingia fi qulubikum, katika nyoyo. Mtu akiwa na imani si masala mchezo. Mtu akiwa na imani, mtu akiwa na imani. Kuna baadhi ya watu wametoka humu msikitini kwa sababu kuna mpira nje huko. Kwa sababu kuna nini? Mpira. Watu hawakai. Wewe jaribu tupawe na mechi nzito, alafu mtume mtoto wako aende kununua kitu, labda aende hospitali, aende wapi, aende, haendi kwa sababu kuna nini? Kuna mechi. Ukiweka mchezo katika TV watoto wanaweza kukaa mpaka saa 8. Ukiweka mawaidha wanalala hapo hapo. Hata sisi wakati mwingine ukichukua Qur'ani usingizi hapo hapo. Ukiweka mambo ya hovyo kwenye TV unakaa usingizi ufanye nini? Auji.
Basi ujue ni kwa sababu yale mambo nafsi imeshakuwa ina yapenda zaidi. Sasa kuzijenga nafsi, kuzihamisha huko, kuzileta huku, pana kazi kubwa. Pana kazi kubwa, maanake inatakiwa kujengwa hasa, si masala ya mchezo. Inatakiwa juhudi. Kwa hiyo dini inatakiwa nini jamani? Juhudi. Bila juhudi ni tatizo. Juhudi inatakiwa juhudi iwe kubwa mno. Kwa hiyo akamwambia, na ndio ilivyo, dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin. Muttaqin, ittaka, amejikinga. Muttaqi, mwenye kujikinga. Anajikinga na nini? Anajikinga na ghadhabu za Allah. Kwa kufanyaje? Kwa kufanya matendo. Ndio muttaqi, mwenye kujikinga. Kwa hiyo takwa ni matendo. Takwa ni nini? Matendo. Na Islamu ni matendo. Takwa ni matendo na Uislamu ni matendo. Ndio Uislamu na takwa ni matendo. Kama imeulizwa nani muttaqin? Swali. Nani hao muttaqin? Jawabu, alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfikun. Matendo. Kwa hiyo alislamu, Uislamu, antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima salat. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye umemwamini ana masharti, wa tuqima sala, na usali. Sala ni katika vitu vikubwa vya kumfanya mtu awache maovu, sala. Lakini ile dhikri, dhikri saa zote la ilaha illallah, la ilaha illallah, ushamjua huyo la ilaha illallah ni nani? Muislamu halindwi na kamera bana, msikiti una kamera huko eh? Lakini kuna maandalizi, ndio ile naona watu ndio ile kuweka kamera. Muislamu halindwi na kamera. Muislamu analindwa na nani? Allah. Hao makafiri ndio wanalindwa kwa makamera hao, sio Muislamu. Muislamu yeye anajua popote Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anamuona. Kwa hiyo halindwi na kamera Muislamu. Sasa tukitaka ule wizi upungue na mambo gani, inatakiwa watu kuwaweka kwenye nini jamani? Juhudi ya kumjua nani? Mwenyezi Mungu. Nadhani tunafahamiana. Inatakiwa juhudi watu kuwaleta kwa Mwenyezi Mungu, ndio patakuwa salama. Bila hivyo, bila juhudi hakuna kitu. Hakuna kitu ndugu zangu. Kwa hiyo antu'mina billah wa malaikati an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima sala wa tutia zaka, na utoe zaka. Zaka ndugu zangu bado ni yale yale. Zaka mtu hajakusaidia kutafuta, hajafanyaje, umehangaika mwenyewe, utoe umpe nini? Ili uishi salama, uishi salama mtaani, ili uishi salama. Hakuna uhusiano na maelewano wa tajiri na maskini kama matajiri hawawapi maskini. Dua ya maskini ni mbaya sana, kiamka fikira zake zinakuwa mbaya. Huyu ndio sababu anajiona, muone huyo, bora afe tu. Sasa ukiwa unampa inapunguza nini? Hasira. Inapunguza hasira. Na Mtume akasema kwamba laukana sha'ala ainu haq, madhara ya kijicho ni ya kweli. Laukana shay'un sabiqul qadar la sabaqatuhu al-ain, ingekuwa kama kuna kitu ambacho kinaweza kutangulia kadari ya Allah, kijicho ndio kingekuwa namba moja. Kijicho ndio kingekuwa namba moja. Mtu anakuwa tajiri mtaani miaka 5 tu, mingine yote ameshafilisika. Imekwenda wapi? Ile husna na kijicho. Watu hawana dawa, hawana kula, wewe unamwaga vyakula. Eh? Gari imeanguka, amepona, amepona, bora angekufa kabisa yule. Eh? Ndio inakuwa maana yake amehutubia mheshimiwa, alafu kaondoka hakuwapa chochote. Akifika huko mpira umepasuka, anasema bora angekufa bwana. Lakini ukiwapa wanakuombea dua wewe mheshimiwa mpaka ufike kwenu, kwa sababu umefanya nini? Umewapa. Mwenyezi Mungu ndiye akaweka lazima watu wenye mali watoe wawape nani? Ndio mtaani patatulia. Kama hawatoi hapatulii hata siku moja. Ha? Na Mwenyezi Mungu ameweka nguzo kabisa, lazima watu watoe, kwa sababu anajua watu ni wagumu sana. Usipotoa motoni. Watasuma Ramadhani, na kufunga ufunge mwezi wa Ramadhani, watahuja albaiti in sata'at. Akamwambia baada ya hapo, akamwambia sadakta kweli, akamwambia akhbirni anil imani, nieleze imani ni nini. Akasema al-imanu an tu'mina billah, muamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, wa an tu'mina bil qadar, na uamini kuwa Allah qadir, qadar uwezo wa Allah, qadar ni qadari ya Allah.
Khairihi wa shari, khairi zinatoka kwa Allah na mitihani inatoka kwa nani? Kwa Allah. Akasema swadakta, kweli. Wale maswahaba wanashangaa sana, huyu mgeni mzuri sana, lakini anauliza alafu anamwambia kweli. Akamwambia akhbirni anil ihsan, nieleze ihsani ni nini? Akamwambia antaabudu Allah ka annaka tarah, umwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona. Fa in lam takun tarah, kama humuoni, fa innaka yara. Hivi ndio inatakiwa mtu saa zote, Allah ananiona. Mtu akifikia hapo anakuwa mtu safi, anakuwa mtu safi. Sasa angalia matatizo tulionayo, vita kubwa iko baina ya maustazi kwa maustazi, mashekhe kwa mashekhe, na nani kwa maimamu kwa maimamu, na maanake ni matatizo makubwa. Nini? Sheitani ameshatubana, ameshatushika pabaya sana, namna kujinasua ngumu. Hii dini ni ya Allah. Tusingekuwa dini hii ni ya Allah, ingekuwa imeshakufa kama ni chama na bendera imeshachanwa kabisa, kwa sababu kuna matatizo makubwa, mambo makubwa yamezungumzwa. Alafu akamwambia kwamba akhbirna anisaa, nieleze kuhusu kiyama. Nini kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mal mas'ulu, sailu, mwenye kuulizwa, mwenye kuuliza sailu ndio simfai, mwenye kuulizwa nani? Mas'ulu, mwenye kuulizwa. Akasema mal mas'ulu, hakuwa mwenye kuulizwa bi'adabi minasaili, kuwa anajua sana. Huyu unayemuuliza anajua kidogo tu, ndio alam, mwenye kujua zaidi. Sasa kuna anajua kidogo kidogo. Man mas'ulu, huyu anayeulizwa, man mas'ulu hakuwa bi'alami, kuwa anajua zaidi minasail, huyu anayeuliza huyu anajua zaidi. Watu wakasema kumbe mtume anamjua huyu. Ikaanza kuja katika fikra, anamjua huyu kwamba anajua zaidi kuliko mtume. Akamwambia akhbirna ni amaratiha, nieleze basi dalili zake. Dalili zake zipi? Akamwambia mtume, manake kiyama hakuna anaye kijua. Ingekuwa kiyama kuna nyenzo ya kukijua kiyama, watu wangekuwa wanajiandaa na kutoka mbio, na watu wangekuwa na kufa mapema. Hii sisi kutokujua kifo lini ni bahati yetu sana, au sivyo? Angalia mtu mzima pande la baba amepimwa na ukimwi, nenda kamwangalie baada ya mwezi mmoja ameshakwisha. Kitu gani? Mawazo. Binadamu hawezi kuchukua jambo kubwa sana, anaweza kufa mawazo yale yakiwa makubwa. Binadamu ni dhaifu, akipoteza mali nyingi ghafla anaweza kufa. Natakiwa watu wa kumnasahihi. Kuna watu washafilisika, mali zinapatikana, maana stahamili, fanya hivi, ndio anajikaza kaza, anaanza kukanyaga chini. Lakini kishindo kikubwa binadamu hachukui, anafanya nini? Anakufa. Akamwambia na usisikie bwana, kuna makosa tunayafanya. Ramli haifai, lakini imekatazwa kupiga ramli. Ni kwa sababu ya nini? Watu wengi wanadhani kwa sababu ya kuchokochokoa watu wanataka kujua ghaibu, au sivyo? Hiyo ni imani mbovu, sio? Kwa sababu hakuna dhana yoyote ya kujua nini ghaibu. Hakuna dhana kusema kwamba imekatazwa ramli kwa sababu watu wanataka kujua ghaibu. Hiyo fikra ni mbovu hiyo. Kwa sababu gani? Hakuna nyenzo ya kujua nini ghaibu. Ingekuwa kuna mtu anaweza kujua ghaibu, mzee Yahya Hussein angekimbia, kwa sababu ndiye alikuwa anajulikana bingwa kwa nyota Afrika Mashariki, na hakujua siku ya kuondoka. Si ndio ilikuwa tangazo hivyo? Kwa hiyo hakuna nyenzo ile, imekatazwa kwa sababu watu wasiokuwa na tauhidi kubwa kwa Allah wanapotea kwa sababu ya yale maneno, kwa sababu ya yale maneno. Kwa sababu inaweza kuwa kwa utafiti uliofanywa, mtu kaja saa ngapi, 11 kaangalia, kuna mambo zaidi ya 15, 20, 30. Kama si hili anakugeuzia, kama si hili mwisho unaingia, la, huyu bwana anaona kweli kweli. Lakini mwambie moja tu hawezi kuliona. Kwa hiyo imekatazwa kwa sababu ya mambo ya watu wasiokuwa na ile tauhidi, wanaweza kupotea zaidi wakamwacha nani? Mwenyezi Mungu. Fikra yao ikawa kwa nani? Wow. Kuna mtu anasema kabisa, mimi siwezi kuishi bila daktari wangu, siwezi kuishi bila. Hii ndio inakuwa fikra mbovu. Ni lazima ujue yule daktari amesoma, yule daktari anajua dawa, na Mtume ndiye ametuambia kabisa kwamba likudidai dawa, kila ugonjwa una dawa. Idha wafaka dawa udai, dawa ikikubaliana na maradhi, bara biidhnillah, mtu atapona kwa idhini nani?
Kwa hiyo hawa wanatibiwa wote maradhi aina moja, huyu kapona, huyu haponi, anakufa. Kwa sababu ya nini? Ujue huku idhini ya Allah imepita, hapa idhini ya Allah haija, ndio inakuwa hivyo. Ndio masala yalivyo. Umeuliza daktari, daktari, mbona amekufa mgonjwa wetu, umefanya uzembe? Anasema nimejitahidi, lakini wapi. Na ingekuwa inawezekana watu wakamwacha mtu akabaki hai, basi mzee Mandela angebaki hai, kwa sababu karibu dunia nzima walipeleka madaktari pale, na yule akaondoka yule mzee mbele yao. Wanaambia mmefanya uzembe, wanasema tumejitahidi sana, lakini wapi. Na hii ndio inadhihirishwa hii kwamba yeye Allah mwenyewe ndio Al-Hayyu. Ingekuwa inawezekana kuna mpango wa kufanya upo, watu wangekuwa hawaweki magunia ya chumvi namba Tata Store, wangekuwa naweka magunia ya roho. Huyo maskini mnyonge angekuwa nazo japo tano za wizi, kesi baadaye. Lakini haiwezekani. Yasalunaka ani ruhi, wanakuuliza roho ni nini? Kuli ruhu min amri rabbi, hakuna anayejua roho, hakuna. Katika miaka waliokufa wazungu, miaka ya korona ile, maanake mpaka sehemu za kuzika ikawa tabu, wanakwenda sasa, wanakwenda kuwafukia tu. Maanake ingekuwa wanawezekana kuhama sayari wangehama, lakini yasalunaka ani ruhi, roho ni nini? Mpaka madaktari waliondoka, mpaka watu wasafi, nzi hamtulii, naye alipata maradhi tabani. Mwenyezi Mungu anaweza kuleta majeshi wake moja tu ikawa hatari. Akamwambia akhbirna ni amaratiha, nieleze dalili zake. Akasema antalidal amatu rabbataha, katika dalili za kiyama. Wale kina mama ambao ni wajakazi waliotumwa wanakuwa ni kina mama wa daraja ya chini. Sasa mtu awache wale huru safi na nini kila kitu, aende akazae na mtu ambaye ni mtumwa. Sasa akiwa anatembea naye si kosa, kwa sababu yule amemilikiwa, amefanyaje, na yeye ana haki, Mwenyezi Mungu amewawekea ili kuondoa yale matamanio. Halafu mwisho anazaa naye, akimzaa yule bwana hawezi kumiliki huyu kama mtumwa huyo mama, halafu na ameshazaa mtoto, anapata uhuru kwa sababu ya ile kuzaa nini mtoto. Kwa hiyo hiyo inaweza kuzagaa, dalili moja hiyo. Sa wa antara alhufata, na umuone mtu mwenda peku urata, mtu ambaye anakwenda uchi, maanake mtu mnyonge sana, alaala, maskini, riaa ashati, wachunga mbuzi. Mtume kataja hivyo, na yeye mwenyewe amewahi kuchunga mbuzi. Yani watu wenye maisha ya chini, yatatawaluna fil bunyan, wanashindishana kujenga majumba, wanashindishana kujenga. Mtu hahofu, anakwenda kuchukua mkopo benki hii, hana kitu, hajalipa huku, anakwenda kuchukua huku, analipa huku, mapesa mengi, anajenga majumba, mtu hana senti, mapesa ya watu, wala hajali yeye yule. Akija kufa inakuwa matatizo makubwa sana. Kwa hiyo waone wanyonge wanashindana kujenga nini? Haya, wanashindana vipi? Ndio hivyo, kuna mapesa watu wanapita, wewe huna nyumba bana, uilete hiyo nyumba tuishike, halafu tukupe. Huyu unayempa pesa ni nani? Ni mtu mnyonge, ana watoto wanasoma huku, kuna harusi huku, kuna nini, akichangia changia hiyo faida itakidhi, anakiuza mpaka kiwanja chake na ile banda aliyopata, anazidi kupata umaskini zaidi. Kwa hiyo masala haya mikopo ya riba ni kuwaumiza zaidi wale wanyonge wale, sio kuwapa nafuu. Kwa sababu huku kuna shangazi, huku kuna nani, kuna mtoto anasoma huku, leo mtu kaumia, huku kuna harusi gani, yote wanataka michango. Mtu anafanya nini? Faida anayopata ndogo. Haya, atalipa mkopo, alafu aje kufanyaje? Nyumba itachukuliwa, haichukuliwi? Kwa hiyo usione kama wanakutakia kheri sana. Njia ya kuchukua pesa kwa haraka kwa watu ni ile kuwapa mikopo ya riba, ndio inakuwa hiyo. Thumma taraka, kisha kaondoka. Umar ibn Khattab anasema falabithtu malia, nikakaa kwa muda hivi, kaka kwa muda. Mtume akasema ya Umar, atadiri mani sail, unajua muulizaji ni nani? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mimi mada yangu nazungumzia tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume ndio wanajua. Hapo unajua tatizo ni nini? Kiarabu ni kikubwa, Kiswahili ni kidogo. Kwa kutafsiri Kiarabu kinatakiwa ufafanuzi. Wau ni harfu la atfi li mutlaq aljamu. Wau hii haifidishi utaratibu, ni wau harfu la atfi li mutlaq aljamu. Na ile a'lam ni ismu tafdhili, haingii muthana, husemi Allahu wa rasuluhu a'lamani. Kwa hiyo ile ni ya kawaida tu.
Allahu wa rasuluhu a'lam. Idha kumtum ila salat, mtakaposimama kwa ajili ya sala, faghsilu wujuhakum, moja hiyo, wa aidiakum, imeingia wao ile, na mikono yenu ila almarafiki, wamsahu biruusikum, na vichwa vyenu vipakeni maji, wa arjulakum ila alkaabain, na miguu yenu muikoshe mpaka kwenye miguu nani, mpaka kwenye vifundo. Halafu na nia na utaratibu imekuwa ngapi? Sita. Sasa hii wau harfu la atifi haifidishi utaratibu. Hii wa taratibu kuwa nguzo katika nguzo zile za udhu wa taratibu, nayo imepatikana wapi? Kwenye hadithi. Mtume hajaanza kutia udhu miguu, Mtume kaanza kutia udhu panapostahiki kwa utaratibu. Kwa hiyo hadithi ndio imeweka nini hii wau, ndio imepangika. Lakini kwa wau tu ya kwenye aya, mtu anaweza kuanza mkono, anaweza kuanza nini, anaweza kuanza kwenye vitabu, ndio ameweka wataratibu. Kwa hiyo Allahu wa rasuluhu alam ni ya kawaida sana. Ukisema Allahu wa rasula ukaiweka fataha, ndio inageuka wau maia, inageuka wau maia. Allah pamoja na mtume, hiyo ni shirki, hiyo ni shirki. Kwa hiyo mtume akasema atadiri ya Umar, atadiri mani sail? Umar akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Angesema Allahu wa rasula ingekuwa ni hatari bwana, singekubalika hiyo. Hiyo na umeweka wau maia ya shirki hiyo ya pamoja. Kwa hiyo Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah anajua na mtume anajua baada ya kufundishwa. Niishi hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.